Safi safi.
Hongera.
Namshukuru Mungu.
Uko poa lakini?
Niko poa.
Brother, mambo?
Fresh.
Hongera kwa kuwa hata mtu wa pili.
Asante sana.
Mmeshindana na Meshack, Meshack amekuwa mshindi. Binafsi umekaa naye kambini, unazungumziaje?
Kwanza mimi nina furaha sana Meshack kushinda. Yaani bro ana kipaji, Meshack fundi. Yaani nipende kusema Meshack fundi. Shona kwamba mtu alikuwa anaumwa leo amemaliza sindano saa 7 anakuja anaimba kama alikuwa aumwi. Sasa angekuwa aumwi ingekuwaje? Meshack fundi na nina furaha kwa ajili yake ya mapi.
Unafurahia kushindwa?
Ya sio kushindwa, by the way mimi ni mshindi, mshindi wa pili ni mshindi. Ila sasa inafika wakati inabidi tukubali kwamba Meshack ni fundi na ana nyimbo anajua, yani he is good by the way, yeah.
Okay, unahisi ni wapi yeye ameweza kufanikiwa wewe ukafeli ukisema kwamba alikuwa anaumwa pia?
Mimi sijafeli ila Meshack is very creative. Yani alikuwa niseme alikuwa na technique nyingi, yani ni kadogo ila kana technique sana, ushaona. Kwa hiyo vitu vingi yeye mwenyewe ananishauri. Kwa hiyo unaona unaenda ila yeah, una limitation, unajua hapa Meshack it's okay.
Mipango ya kufanya naye kazi?
Hilo nadhani ungemuuliza wewe mwenyewe. Yeah.
Utashiriki tena ili uwe mshindi wa kwanza?
No, hapa mimi kiukweli na nafurahia hii nafasi na yeah.
Meshack, hongera kwa mara nyingine, umeshinda watu wengi, mikoa mingi. Unahisi kwa nini umekuwa special zaidi?
Naweza nikasema ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu tu. Kwa sababu afya ni kitu cha muhimu sana. Nimeweza kuwa mzima kuanzia mashindano yanaanza mpaka saizi mzima, namshukuru Mungu.
Okay, wewe unafananishwa na Barnaba, ushaambiwa hilo?
Nishasikia watu wanasema.
Ushamtafuta Barnaba au kutengeneza uhusiano wote na Barnaba maybe kwa ajili hata ya kazi?
Kwa bahati mbaya sikuweza kukutana naye kulingana na mazingira ambayo nilikuwa naishi na yeye mazingira anayoishi, kwa unakuta ni ngumu sana kumpata. Yeah.
Sawa. Kitu kingine labda cha kukuuliza, unakumbuka wakumbusha wa Tanzania zawadi ambazo umezishinda usiku wa leo?
Zawadi ya kwanza ni kwamba nimeipata kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambao ni uzima mpaka saizi naishi, lakini zawadi zingine watazisikia
Bado ina maana hujakabidhiwa hata cheki, hujakabidhiwa chochote.
sababu wanajua. Watanzania wanajua nini kinachofuata na nini ambacho kimefanyika. Kwa hiyo sitaki kuongelea sana, ila zawadi zipo za kutosha sana.
Kwenye uwekezaji wa mziki wako utaanzia wapi?
Kwenye uwekezaji wa mziki wangu ni kwamba mimi Mwenyezi Mungu kanijalia kidogo, naweza nikaandika nyimbo, naweza nikafanya nyimbo na wimbo ukawa vizuri. Kwa hiyo hicho tu ambacho amenipatia Mwenyezi Mungu basi nitakiendeleza.
Nafasi moja ya kumwambia neno moja Hamisi, ambaye naye Watanzania wengi walikuwa wana kama mpa nafasi lakini hakufanikiwa hata kufika hapa ambapo alipofika.
Neno langu la kwanza na la muhimu kumwambia Hamisi ni kwamba Mungu anampenda sana. Kwa asikate tamaa kwa chochote kile. Mungu nawapenda sana.
Watu wa Mbeya unawaambiaje? Utarudi nyumbani ama utabaki mjini kufanya kazi?
Lazima niende nikawaoneshe nini nimekipata huku, afu then nitarudi nitaangalia jinsi ya kufanya.
Okay, sio mara yako ya kwanza kushiriki na leo umeshiriki kwa umerudia na ukashinda.
Ni kweli sio mara yangu ya kwanza, lakini pia huwa sipendi kukata tamaa kwa sababu maisha huwaga hayaji kwa kirahisi rahisi sana. Kwa hiyo lazima mtu upambane, upambane then unaweza ukawini.
Bana, hongera sana.